Yanga na viongozi wanasajili hivi sasa, lakini wakubali kwamba wako kwenye recovery, wanajijenga upya kufika sehemu kubwa. Nini kifanyike? Washushe pressure, waambiane ukweli kwa bana, tunatengeneza hii timu. Kwa hiyo tunaweza tusichukue chochote, tunaweza tusifanye makubwa. Watu wanaweza kusema kwa nini amefika fainali ya FA, kwa nini ameshika nafasi ya pili? Ile ni Yanga eh?
Yanga.
Ligi yetu bado. Yaani Simba alikuwa down kabisa, lakini hakuwahi kushika nafasi ya tano. Nasema hii Yanga mbovu, Simba mbovu, lakini anaweza ka qualify CAF Champions League kwa sababu simply ni Simba ni Yanga, lakini haimaanishi kwamba wako vizuri, na pengine wanaweza kaendelea kustruggle. Simba anaweza kaendelea kuchukua sababu project yake imekamilika, yupo kwenye boom. Kwa hiyo ni issue ya utulivu zaidi, binafsi naona hivyo.
Ni ishu ya utulivu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba usajili huu bado pia unaweza kuwa na majibu mawili: kuchukua hayo makombe ambayo ndio matamanio ya muda mrefu ya mashabiki na kuto kuyachukua pia. Yote yanawezekana.
Yani issue ni kwamba tunajenga timu, yani wakubaliane hiyo slogan.
Tunajenga tu. Eh? Kiemba, unacheka kwa maana ya kwamba unaona subra ikiwa inakwenda kufika mwisho kwa mashabiki, ikiwa haitakuwa hivyo msimu ujao, licha kwamba ndio uhalisia ambao anajaribu kuzungumza Farhan.
Kiuhalisia ndio iko hivyo, lakini kama tunavyojua Yanga kama Yanga kwa Tanzania wanahisi kwamba wanastahili kupata kila kitu kila msimu. Kwa hivyo kwa washabiki kuwashawishi waweke subira, kikubwa ni viongozi kujua tu wanafanya nini, lakini pia usajili unaweza ukabahatisha, yani unaweza kubahatisha, lakini process ikiheshimiwa inaweza kuleta mafanikio ya muda mrefu. Lakini ukibahatisha unaweza kubahatisha msimu mmoja, msimu unaokuja ukashindwa kufanya kitu chochote ambacho ulifanikiwa msimu uliopita. Kwa hiyo kusajili kunaweza na target yao ikawa ni short term plan, ikawa ni msimu huu tunataka ubingwa na ukaingia ikaclick. Lakini kwa kutengeneza timu ambayo itashindana yenye uhakika ni lazima ipatiwe muda kama ambavyo wamekuwa wakijaribu kujazia kila maeneo ambayo wanaona yana mapungufu. Nadhani kama imetumika zaidi taaluma kwenye kusajili ya watu, wanaweza wakafanikiwa hata 75% ya yale matarajio yao. Lakini kama imetumika tu kila mtu anavyoona, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana unasajili mastrika watano, lakini hata uliokuwa nao hukufanya tu tathmini nzuri, sio wabaya kiasi hicho. Ungeweza tu kuwaongezea striker mmoja. Unaweza kama kuna kipindi hapa alikuwa Molinga aliondoka akionekana hana uwezo wa kuitumikia Yanga, lakini mwisho wa siku walokuja wameshindwa hata kufikia yale magoli ambayo Molinga alifunga. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani kwamba unaweza mtu anakuwa na goli chache kama Yakuba, unaweza kummaintain kwa kusema kwamba huyu akinipa goli 8 nikapata striker mwingine akanipa goli 12, nikapata mshambuliaji mwingine akanipa goli 7, basi inawezekana nikakuwa kwa nafasi za juu. Lakini sio zile goli 8 kuzidharau kabisa kwamba huyu hafai tena, unaleta mtu anakuja kufunga goli 2, matokeo yake badala ya kwenda mbele unarudi nyuma.
Shafi, nitamani nikutajie aina ya sajili ambazo zinatajwa kukamilika ndani ya Yanga na ujaribu kuweka jicho lako na hizi ambazo zipo hivi sasa, baadhi ya nyota wao. Miongoni mwa sajili ambazo zinatajwa kusha kukamilika ndani ya klabu ya Yanga, Ibrahim Ajib, Fiston Mayele kutoka AS Vita, Shaban Juma ambaye tayari amekwisha kutambulishwa, Heritier Makambo, taarifa zinadai jana amesaini mkataba wa miaka 2 kurudi kuitumikia Yanga, Yakubu Mohamed aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Azam, Eric Jahora kutoka Eagle Nuya, lakini vile vile Dickson Ambundo kutoka Dodoma Jiji na David Bryson kutoka KMC. Hizi ndi aina za sajili ambazo Yanga wanatajwa kuzikamilisha mpaka hivi sasa, na baadhi ya nyota ambao nimewataja hapa watakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo kitakachoshiriki mashindano ya Kagame yanayoanza hivi karibuni jijini Dar es Salaam. Kurejea kwa Makambo, mtu kama Ibrahim Ajib, lakini Shaban Juma, Yanga wanakwenda kushiriki mashindano ya Champions League ya Afrika. Kutaadi kitu ama kuna subra inahitajika kama ambavyo alikuwa anajaribu kufafanua hapa Farhan?
Nafikiri Farhan kuna watu wengi sana wanaweza kuwa wameshindwa kumuelewa. Umeelewa eh? Hajasema kwamba katika kipindi hicho Yanga haiwezi kuchukua ubingwa au katika kipindi hicho Yanga mafanikio sio haki yao, ila yeye alikuwa anazungumzia namna ya kutengeneza kuijenga timu uwe na mafanikio ya uhakika.
Na ya kudumu. Nafikiri ndio ilikuwa analysis ya Farhan. Kwa hiyo maanake nini? Kwamba Yanga wachezaji waliowataja ni wachezaji wazuri na mahiri kabisa. Ajib ni one of the top local players ambao tunao kwenye ligi yetu. Mimi naweza nikasema ni mchezaji mzuri ambaye kama kweli watakuwa wamemsajili. Umemzungumzia Dickson Ambundo, moja kati ya vijana waliofanya vizuri sana msimu huu akiwa na Dodoma Jiji. Umemzungumzia Yakub Mohamed, mimi hajawahi kunidisappoint hata siku moja akiwa Azam FC. Ni moja kati ya mabeki ambao wanaijua league na ni national team level, timu ya taifa ya Ghana. Ni moja kati ya wachezaji bora kabisa ambaye nafikiri ni replacement nzuri ya Lamine Moro. Juma, top professional, mchezaji mkubwa ambaye naamini usajili wake ni kwa ajili ya kuimarisha eneo la upande wa kulia.
Sahi.
Bwana mdogo
David Bryson.
acha David Bryson, bwana mdogo alikuwa alicheza fullback mbili, amecheza vizuri sana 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 msimu huu. Kwa hiyo akija huyo Shaban Juma, maana yake anakuja kumfanya yani kwa mzungumza Kibwana Shomari, anakuja kumfanya Kibwana aimarike zaidi, lakini pia kuboresha lile eneo.
Unamzungumza Kibwana Shomari.
Kumbuka Yanga anacheza mashindano mengi, si ndio?
Kabisa.
Upande wa kushoto yule nani, bwana mdogo ambaye alianza bwana mdogo mwenye rasta yule aliyepata majeraha muda mrefu, Yasini
Yasin.
Yasin Mustafa.
Mustafa ana injury, akaja kumalizia Adeyum amecheza vizuri.
Adeyum.
Kwa hiyo David Bryson manake anakuja kutengeneza option ya upande wa kushoto, ni mchezaji mzuri.
Kukava.
Kwa hiyo wachezaji waliotajia ni sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri sana. Kwa chochote kinaweza kikatokea, umeelewa? Wanaweza kaisaidia timu ikafanya vizuri msimu huu. Usajili wake ni kwa ajili ya kuimarisha eneo la upande wa kulia.
Sahi.
Bwana mdogo
David Bryson.
acha David Bryson, bwana mdogo alikuwa alicheza fullback mbili, amecheza vizuri sana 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 msimu huu. Kwa hiyo akija huyo Shaban Juma, maana yake anakuja kumfanya yani kwa mzungumza Kibwana Shomari, anakuja kumfanya Kibwana aimarike zaidi, lakini pia kuboresha lile eneo.
Unamzungumza Kibwana Shomari.
Kumbuka Yanga anacheza mashindano mengi, si ndio?
Kabisa.
Upande wa kushoto yule nani, bwana mdogo ambaye alianza bwana mdogo mwenye rasta yule aliyepata majeraha muda mrefu,
Yasin.